Assalamu alaikum. Alhadithu nabawi, hadithi ya Mtume Muhammad rehma na amani ziwe juu yake. An Abdillahi bin Amri radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdillahi bin Amri Mwenyezi Mungu awawie radhi. Qal, amesema huyo Abdillah bin Amri, jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu kwa Mtume Muhammad rehma na amani ziwe juu yake. Fastaadhanahu fil jihadi, kisha yule mtu akamuomba ruhusa Mtume ya kupigana jihadi, akamuomba ruhusa Mtume ya kutoka jihadi kwenda kupigana jihadi. Faqal, Mtume akasema kumuuliza yule mtu, ahayyun walidaka, je, wazazi wako wawili wapo hai? Je, baba yako na mama yako wapo hai? Qal naam, yule mtu akasema ndiyo, kwamba wazazi wangu wapo hai. Qal, Mtume akasema fafihima fajahid, basi toa juhudi zako katika kuwaridhisha na kuwafanyia wema wazazi wako. Fafihima fajahid, basi toa juhudi zako katika kuwaridhisha na kuwafanyia wema wazazi wako. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imesimuliwa na Imamu al-Bukhari. Naam, katika hadithi hii tunachojifunza ni kwamba tumeona katika hadithi kwamba alikuja mtu kwa Mtume Muhammad rehma na amani ziwe juu yake, kisha alipofika kwa Mtume yule mtu akamuomba ruhusa ya kutaka kwenda kupigana jihadi kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akamuuliza yule mtu, hivi wazazi wako wawili wapo hai? Yule mtu akajibu, naam, ndiyo wapo hai. Mtume akamwambia, basi watendee wema wazazi wako wawili, hakika katika huko kuwatendea wema pia ni jihadi, utalipwa malipo ya nini? Ya kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wa fil hadithi, katika hadithi hii alhathu wa targhibu ala birri alwalidain. Katika hadithi hii miongoni mwa faida tunazozipata ni kwamba hadithi hii inatuhimiza na inatuhamasisha kuwafanyia wema wazazi wawili. Hadithi hii inatuhimiza na inatuhamasisha kuwafanyia wema wazazi wawili. Wafihi, na katika hadithi hii pia kuna faida nyingine, anna aljihada fi sabilillah yadkhulu fihi anwa'un mutaaddidatun min at-ta'ati, kwamba jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, jihadi, ukisikia jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu sio tu kwenda vitani kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu, bali jihadi zinaingia twaa, aina mbalimbali za twaa, yani aina mbalimbali za ibada nazo ni jihadi. Kuna ibada miongoni mwa ibada hizo ambazo zinahesabika kuwa ni jihadi ni kuwatendea wema wazazi wawili na kuwaridhisha. Kwa hiyo ukiwafanyia wema wazazi wawili, hapo wewe unakuwa umefanya jihadi, unapata malipo ya jihadi fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidini kuwatendea wema wazazi wetu wawili, na kama mzazi mmoja ametangulia, tumtendee wema mzazi mwingine aliyebaki. Hata yule aliyetangulia mbele za haki pia tumtendee wema, kwa maana kwamba kuwatendea wema wazazi sio tu wakiwa hai, hata baada ya kuondoka kwao duniani. Wakiondoka duniani wazazi, unawatendea wema vipi? Ni kwamba unawatendea wema wale wazazi wako waliotangulia mbele za haki. Kama walikuwa na marafiki wakiishi nao vizuri, basi na wewe ishi nao vizuri. Sio kwamba wazazi wako wameondoka, wale marafiki wa wazazi wako wewe tena basi hata kuwasalimia wasalimii, hapana. Pia kama wazazi wako walikuwa na desturi ya kusaidia mafukara, ya kusaidia wajane, au jambo lolote la kheri walikuwa wakilifanya enzi za uhai, basi wewe liendeleze lile jambo. Ukiliendeleza pale unawafanyia wema wazazi wako. Kwa hiyo kuwafanyia wema wazazi sio tu akiwa hai, hata wakiondoka duniani wazazi unatakiwa uwafanyie wema. Na miongoni mwa kuwafanyia wema wazazi wawili pia ni kulipa madeni kama walikuwa na madeni, kwenda kuwahijia, kwenda kuhiji Maka kwa ajili yao. Hiyo ni miongoni mwa faida, miongoni mwa nini, mwa kuwatendea wema wazazi wawili. Kwa hiyo hii ndiyo hadithi yetu ya leo.
Ambayo tuliojifunza. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kuifanyia kazi hadithi hii. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.